Acha kwanza nitoanishe.
Mungu.
Boni sweta naweka chini.
Bonsweta.
Sasa hii shosho hii mtapikia chapati. Boni sweta. Eh?
Asante baba, asante mwana Mungu, asante.
Eh? Eh? Sasa hii ni unajua pia Boni sweta lazima aweke chini. Eh? Eh. Sasa mtaona mnagawanya.
Khunabona.
Kabisa.
Tuko live na siogopi mchawi hata mmoja, hata hivyo animalize ama nimmalize.
Live bila chenga.
Siwezi kubali watoto wenyewe waharibiwe, maisha ya watu ibaki vile vile kwa sababu ya mtu mmoja au wawili.
Ndio.
Lazima tuangamize. Na kwanga heshima mbaya, wewe unang'ang'ana huku, kumbe ni mtu amekufunga.
Umenunua. Mambo vipi?
Hauna kabox uniwekee ndani.
Nataka kuchukua ka video kidogo eh? Nikienda kuonyesha mtu, kusurprise mtu.
Okay, sawa.
Mafans wangu pia waone kuwa naenda kusurprise fan wetu.
Kweli.
Umesema hii ni unga nne.
Unga nne, mkate nne.
Ni hebu nionyeshane hapo.
Mafuta ya mboga ya hii.
Mafuta iko hapo, mafuta ndio hii.
Oh, sawa.
Tunaona tu umefika tu. Yeye anaogopa kamera. Mafuta ni tupe hii. Tuweke kwa gari. Umepiga hesabu ni 26
Nakupatia change 2640.
2640.
Ya 3.
Mafuta. Tunapelekea shosho yako na akwi kwa kina akwi. Tunapeleka sio pot.
Oh, sio pote? Oh.
Kuna shosho wetu hapo tunampenda tu, yani ni shosho wale shosho wa shosho.
Good.
Yule yani yule mwenye yani una feel like umsaidie.
Ni kweli. Nilete ka box kidogo kidogo.
Sawa sawa. Tuko kwa duka Funyula. Daktari, umeamua leo ufanye shopping, usurprise shosho wako umnunulie. Leo wewe ndio umenunua. Hii ni daktari amenunua.
Kwa hiyo
Tuko na daktari, hii ndiye amenunua. Unaona mashini tu imepaki hapa, yani Mungu akikupea kitu saidia watu.
iliwo Molfix soft care bado iliwo Molfix.
Kuna jambo Mungu atakufanyia, saidia watu. Unaona ni Mungu tu ameleta hii gari.
Molfix ni 200. Ne soft care nonyola nicho
Hata daktari ni wa Mungu. Paki. Tuone kama itatoshea. Na wewe unaitwa nani? Watu wa Funyula wakuje kununua, wakuje kufanya shopping huko.
Natangulia hizi inaweza bebwa tu kando.
Baba Brenda.
Baba Brenda. So ukifika uliza Baba Brenda.
Yes.
Atakuzia na wholesale.
Good.
Si ndio?
Ndio.
Unamjua Elias? Kuna mwenye alikuwa ananunua pande hii yako. Nikajua alikuwa ananunua rice, anakuja ananunua rice gunia mzima. Tuko kwa Baba Brenda shop. Iko pande hii street. Opposite hapa. Tunaenda kwa kina Akwi.
Change yako siendi kule.
Sawa sawa. Utafanya aje? Uniongezee unga moja ya ngano.
Ngano, sawa. Hata nikiongeza ngano bado iko change yako.
Bado change iko.
Plus 180.
Itakuwa nimechukua unga tano.
Itakuwa 28 20. Nakupatia 180.
180.
Asante young man.
Sawa, nashukuru.
Shukuru sana, Mungu akubariki sana.
Shukran.
Asante sana.
Haya. Nimeambiwa Mungu anibariki, so Mungu atanibariki tu. God will bless me. Lakini Mungu ananibariki tu hata kama amesema Mungu anibariki na atazidi kunibariki. Na pamoja na daktari. Daktari ni mtu mzuri sana. Ameamua yani afanye shopping. Naona toa hii, naikoshua nyinyi ndio mnampigia simu. Ni nyinyi mnampigia simu hapo. Hii sijui tutaibebaje. Isipasuke, isipasuke.
Ingia nani daktari? Lakini Mungu daktari akubariki. Hayo mwenye duka amesema Mungu awabariki. Tumetoka kwa duka baba. Anasema anaitwa baba. Unakumbuka daktari? Unakumbuka anaitwa baba nani? Umesahau. Baba sijui ni baba nani. Hapo mtasikiliza hapo nyuma. So tunaenda kwa kina Akwi. Sasa umeona mahali tumetokea. Nimewahi kunywa chai pande hii. Nimewahi drink chai pande hiyo. Sasa hii ukienda hivi unaenda Bumala. Ukienda Bumala Kisumu. Ukienda hii unarudi kwa anaitwa nani huyu mwenye alikuwa vice president wa nani? Wa Kibaki. Hapa. Anaitwa nani? Daktari, si wewe unajua? Daktari hataki kuniongelesha. Amesema lazima afanye kazi kwanza aanze kuongea. Hawezi ongea, amekataa. Hataki dawa zake ziishe kazi, yani nini vifaa zikikosa kufanya kazi. Haya tuende kwa kina Hakwi. Tunaingia kwa kina Hakwi, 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 Hakwi. Watu wananipigia simu tena not wewe. Ikiwa kwa barabara mimi sishikangi simu, acha kupiga simu bwana. Lazima uindicate kwa barabara. Maana Angina, cheki cheki wenye wanajua pande hii tuko na Angina. Na Angina. Hii ni old family. Nilikuwa nataka niwachukulie vizuri muone na Angina. Najaribu kuonesha muone kama msione St. Catherine na Angina Girls. Daktari, ongea. Ongea na watu wako kidogo.
Tunaelekea Sio port.
Sio port.
Kutembelea nani?
Akwi.
Akwi.
Yule mwenye ulisaidia. Sio ulimsaidia lakini Mungu akubariki.
Tumeona tumsurprise kidogo.
Venye wewe ndio
Kwa sababu sometimes naamwanga kusimama na mtu mmoja au wawili.
ile siku wanakumbuka ile video ya nyoka. Ile video ya nyoka yenye ulitumana kijana wako, yule msaidizi wako ulimtuma kuchukulia nini?
So
Wewe ulitoa kazi, ulikataza kazi kabisa. Mwenye alikuwa anataka kufunza kama mwizi. Ama nini? Daktari anataka nimulike mlima, amependa sana. So mimi naingia pande hii. Hizi ni gari za kwenda Bungoma. Daktari, unaambia watu wenye watu vero unawafanyia kazi.
Aya, so Bwana John, kazi ndio hiyo ndio tunafanya. Kazi nikiamua kukufanyia kazi ukifuata masharti lazima upate matokeo. Na mambo ni kama hayo hayo. Ile rambirambi ningependa kutuma saa hii. Oh, unaona Bwana John sasa? Mambo ni kama hayo hayo. Kazi ndio hiyo. Acha tuende tufanye leo tena, lazima tusaidie watu wawili watatu. Hii area ya Funyula, Funyula sio port.
Port Victoria.
One by one Port Victoria. Tukitoka hapa tutawaambia mahali tunaelekea next. But leo tuseme wiki hii tuko live.
Tuko live kabisa. Live bila chenga.
Na siogopi mchawi hata mmoja, hata hivyo animalize ama nimmalize. Siwezi kubali watoto wenyewe waharibiwe, maisha ya watu ibaki vile vile kwa sababu ya mtu mmoja au wawili.
Ndio.
Lazima tuangamize. Na kwanga heshima mbaya, wewe unang'ang'ana huku, kumbe ni mtu amekufunga. Hapa Funyula sio port.
Watu wananiona kweli? Kamera. Nafunga kamera basi. Daktari wa mkuu.
Watu wamefungwa sana. Na nimeonyeshwa lazima watu wafunguliwe. Nikienda mahali ukiwa na imani pia.
Yes, daktari.
Imani na kujitolea pia inachangia. Mtu mwingine ako tu, yani ako tu.
Ako tu kama
Ako tu, yeye ni kutazama tu.
Ni mtazamaji.
Wengine wakifanikiwa yeye aendelee kutazama.
Aendelee kutazama tu, aendelee kusema oh, hata mimi siku moja. Kata huyo mtu anapiga. Kata.
One by one. So wacha tufike huko tuone kile kinaenda kufanyika. Ndashukuru sana kwa we pia venye unajitolea kunitembeza area hii.
Yes, so hata tumefanya shopping tupelekee shosho wetu.
Acha tuende tuone shosho bwana wa kule chapati leo.
Wakule chapati.
Hakuna haja.
Ananiita swa Msweda, sijui ni Bonsweda. Ananiita Bonsweda.
Shosho mwenye ako na roho mzuri.
Mzuri. Unasikia aliniita Bonsweda. Ananiita Bonsweda. Shosho aliota, anaambia ameota kuwa nimeenda na gari ingine.
Ai,
Na nimeota kweli na ameniona sema kweli Bonsweda amekuja na gari ingine. Aliniota usiku akaamka.
Anakukaribisha na roho moja.
Na roho moja, shosho mwenye ana roho nzuri.
Unafeel uko nyumbani.
Yaani napenda hiyo familia kama zaidi ya familia, lakini na si eti zaidi, napenda hiyo familia kama familia yangu. Nikisema zaidi nitakuwa nadanganya. Lazima upende kwenu kwanza. Penda kwenu alafu upende kwengine, si ndio? Unajua huwezi saidia nje waacha kwenu. Anza na nyumbani bwana.
Ya nyumbani. Home is the best.
Unaanza home is the best. Unasaidia kwenu, usaidie nje kwenu unacha wanateseka.
Sawa sawa.
Lakini ukijaribu kusaidia kwenu kama wasaidiki, kuna mwenye asaidiki, unaachana.
Makosa sana.
Makosa sana. Unajua Mungu anasaidia mtu anajisaidia. Hata Bible ile verse inasemaje daktari, ile kifungu ya Bible?
Lazima
Bible inasemaje?
Biblia inasema ukiamua utaona matokeo. Lazima uamue, na unaweza fuatilia Pastor Elisha Eboso. Ako na mafunzo mazuri sana mahali pale.
Ulipenda. Ulimtembelea siku moja.
Nimefuatilia yeye ni mtu anafanya mambo yake pia, unaweza pata muujiza.
Uliona miujiza live.
Anaitwa nani?
Elisha Eboso.
Elisha Eboso.
Eboso. Apostle Elisha Eboso.
Very wonderful man. Man of God.
Tulimtembelea man of God. Daktari ulijionea.
Yeah.
Ulikubali kweli huyu ni pastor wa ukweli. Wewe unajua kuchagua wa ukweli na uongo.
Mimi naweza elekeza mtu kanisani na kuna makanisa naweza kuambia ingia.
Na kuna ingine.
Ukipatana na huyu mchungaji, upende usipende, lazima maisha itabatilika kabisa.
Na daktari, nikipata mtu ananiambia basi nipe namba ya Apostle. Nilimpe.
Unaenda kutafuta nini kwa manabii wa uongo na kwa waganga, na unasikia ya kwamba Yesu ndio mganga wa waganga. Bwana Yesu tukuzwe. Unamwacha mganga wa waganga, yeye ndiye aliumba waganga, ya kwamba yeye ndio mganga wa waganga, yeye ndio mganga. Wakati Farao alitupa ile nyoka, akaambia waganga watupe nyoka chini, wakasahau pia Yesu ndiye mganga mkubwa juu yao, yake ikameza yale waganga.
Daktari, nauliza nikipata mtu anataka nimpe namba ya apostle maombi, mwenye anataka maombi nifanyaje?
Mambo ni kama Kuna mwenye wanataka maombi na kuna wenye wanataka kuangaliwa life life. Sasa mupe namba ya mchungaji. Sana sana wenye wanatoka hii area ya Western.
Yenye anataka niwapea mchungaji.
Waangaliwe mambo yao pia. Niwaambie hata pia mimi naingianga kanisani. Mimi si mganga ndugu yangu.
Waangaliwe.
Waangaliwe
Hata wakitaka video ukiwa kanisani iko picha yenye uko ulipigwa kutoka nyuma.
mara hiyo hiyo nakuanga
Mara daktari. Si ndio daktari? Lakini unakuanga na roho nzuri sana.
kabisa.
Acha tufanya kazi. Ukiwa na uwezo ya kusaidia mtu, hata wewe mahali huko, ukiwa na uwezo ya kusaidia mtu, saidia.
Hata lakini leo ni tomorrow.
You never know next.
Leo naomba nikwambie ukweli daktari. Mtu akitaka kunipea katoken kidogo, akikutumia akikwambia unipee kwa hata kama ni ka 5,000, unaninyima. Kwa nini?
Lazima mtu ukitaka kufaulu lazima uchinyime mahali.
Kwa hivyo unajinyima, unanikataa kunipea yangu. Kuna mtu alituma 500 unipee nikunywe soda. Ukaninyima daktari. Kumbe aliniuliza amekupea, nikamwambia hajanipea.
Ai, ai, ai. Sometimes tunaangalia
Ikiendaje kwa mganga akirudi? Ama sio hivyo? Hapo ajibu.
Ai.
Hawezi jibu.
Tunaelekea karibu tufike.
Sasa hapo nimechoka kuonekana kwa kamera.
Nimechoka hata
Ni forest, waona ni forest?
hivi
Bado ni distance daktari, mwendo.
mwendo naenda kupanda mamilima na milima na mabonde.
Sasa ni ile mlima chini. Ni ile sasa video inakuwa mrefu.
Oh, yeah. Tume waste time bwana. Hii siku leo ni siku ya nne.
Tumeweza time angekuwa amesaidia watu.
3 days hii area moja tu.
Sasa ulisema unataka kuwasaidia daktari.
Wachawi wako wengi lakini wametoroka. Wametoroka. Wakisikia nimefika, wengine wamepanga safari. Kuna mmoja kwanza nimekutana naye asubuhi akielekea Bungoma.
Na yule tulipatana naye usiku tukitoka.
Nikajaribu kumukamata lakini alisema hakusimama.
Na yule tulipata naye Malaba.
Alikimbia.
Na yule tulipata Malaba.
We. Lakini kitu ya maana akundue anafanya makosa.
Ni uzima.
Na akimbia asikimbie, bora nimefungua ule mtu amefungwa, zile vitu zinamrudia. Ya, na atakuja kubadilika.
Kisii ukumbuke kuna mama tunafaa kuendea.
Na mimi kitu ya maana kabisa yenye anafanya ni kuwekea watu kinga. Kiwekewa kinga ndugu yangu, hata mganga afanye nini, kina mramba mwenyewe. Hakuna haja kung'ang'ana ati kuua mtu. Jiwekee kinga na ufanye shughuli zako. Kama ni ng'ambo unaenda, kama ni wapi, kama ni kasi. Njoo mimi nilishangaa kuna uchawi mpaka siku hizi wanaroga mpaka makanisa.
Kata huyo mtu mwenye anapiga. Kata.
Uchawi inarushwa mpaka kanisani. Mambo ya ajabu sana.
Kanisa ya Mungu. Mchawi aliumbwa na Mungu na mchawi anarusha uchawi kanisani ya Mungu, kanisa ya Mungu. Mimi nimeshukuru daktari kwa kurekodi.
Acha tung'ang'ane mahali tutaweza.
Acha tufike kwa boma alafu tutaonesha, tutaambia what next. So hii ni part 1. Kuna part 2, part 3 tutaonyesha video kadhaa. So msikuwe na wasiwasi, Watu wangu nawapenda sana. Safari imekuwa refu lakini tumefika kwa kina Akwi. Akwi mwenyewe. Ukimulika barabara ya kwao ndio hii. Yaani ukicheki vizuri. Sijui njia ya kuingia na kwanga hii. Hebu tuone kama ndio hii. Aha, ndio hii. Ama? Ndio hii. Unajua hizi barabara zote zinafanana. So daktari, sema jambo, sema jambo, sema jambo.
Bwana John. Acha tusimame na hii kijana.
Nini?
Mungu naye atabariki. Tutafanya ile tunaweza, Mungu mwenyewe aamue mavipi au sio?
Au sio? Unasema wewe ni kazi yako ni kufanya nini?
Na tuko live.
Na ufanye nini?
Siogopi
Uogopi nini? Uogopi akina nani?
wachawi. Na niko live.
Ndio tumefika huko ni kwake.
Leo hii mtaa lazima kuna mtu imulambe.
Lazima imurambe, nimepiga honi.
Sasa.
Shosho, zoom, zoom shosho.
Soso.
Bon Sweda. Bon Sweda amefika ba shosho. Bon Sweda. Acha niende Bon Sweda. Bon Sweda. Sasa ananiambia mimi ni Bon Sweda. Uko poa? Uko fit? Jambo. Shosho. Babu. Bon Sweda.
Enda gonsoda ndakhulindile sikhubona wadeka.
Bon Sweda amefika.
Wicha wadeka.
Wadeka mno.
Wadeka wicha omona emoni chunjuna Macho bicha bichuna nomukongo.
Macho inaendelea aje? Na mgongo pia inauma bado.
Ndekolola Muno. Murembe. Ori mulamu.
Sana sana.
Daktari.
Bado ng'onjo bana.
Tuko la shosho. Mimi nataka ni sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi. Boni Sweda. Direct to the point. Boni Sweda ananga mambo mingi. Akwi akwa akwi. Akwiri.
Ako.
Kuja. Boni Sweda ananga mambo mingi shosho. Babu.
Abaye mungari.
Ay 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 ay.
Asante baba.
Boni Sweda, unajua Boni Sweda lazima akuje.
Jana Ningoja pana.
Jana ukaningoja. Sasa napenda nikisema nakuja, sikuji hiyo siku.
Sikuji hiyo siku.
Naepa kwanza. Nilienda kanisani Sunday.
Unakwenda kona kona.
Nilienda kanisani Jumapili.
Jumapili.
Shosho. Nilienda kanisani. Jumapili sikuwa najua, nikaenda kanisani.
Oh.
Nikaenda kuomba Mungu.
Mpaka nani Mungu kata siku mpaka na Mungu.
Akwi. Sikuje.
Akwiri nguno kisire. Na wewe.
Ah, Akwi. Bibi yake. Bibi yake, bibi akuje. Bibi bado hajafukuza bibi. Daktari bado hajafukuza bibi. Mke, hani mke.
Muko? Asante kukuja bwana.
Eh?
Asante kutembelea.
Ongea Kizungu.
Asante kutembelea.
Acha nisalimie. Mambo. Poa. Toto amekuwa mkubwa. Mambo na meno. Amemea meno saa hii.
Okay.
Okay. Wanajua tulikuja siku nyingine tukakutana na wewe.
Ha?
Ile siku tulikutana na wewe.
Wapi?
Sio pot.
Ah, sikuwaona.
Mimi na wewe ile siku.
Oh, ile siku yenye tulikutana pale. Oh.
Salimia watu wako wameniambia wamekumiss.
Wamenimiss. Mimi niko tu.
Shosho.
Mungu awabariki.
Nataka sasa. Acha kwanza nitoanishe.
Mungu
Boni Sweda naweka chini.
Seba ndio chocho wae.
Sasa hii shosho. Hii mtapikia chapati. Boni Sweda.
Asante baba. Asante mwana Mungu.
Eh?
Asante.
Sasa hii ni unajua pia Boni Sweda lazima aweke chini.
Asante.
Sasa mtaona mnagawanya.
Kunabona.
Lakini hii ni yako.
Hii ni yangu.
Hiyo ni yako.
Asante.
Weka kando.
Nimeweka kando.
Wache tu.
Asante. Asante, asante, asante. Mjukuu.
Ni mkuu, mjukuu wako.
Asante na sasa mede havi lakini mwihale. Mwihale mnapo saa 7.
Anasema nini?
Amesema mkae.
Kuja wewe uniongelele.
Amesema mkae, mtaenda saa 7.
Saa 7. Tunaenda. Tutakuja tena siku nyingine.
Tero.
Anasema nini?
Kuweka.
Mani wana.
Amesema umepika chai?
Tumekunywa.
Ena ano.
Sisi hapo tumekunywa chai.
Mwangwe na ndakwira kwira ta.
Sasa hii
Mbiange.
Ni wawawie. Ni wapange ama mtajipanga?
Panga.
Pange.
Pa ng'ombe yange nowakili yai. Na ng'ombe yange ino ni ndusawo.
Nataka kwanza yake.
Bonsweda. Akwi. Mkate. Mkate iko tatu, si ndio?
Asante Yesu. Asante.
Sasa hii sijui na mnafanya hii. Fanya hivi. Mimi naweza akwi wewe unapenda nini? Unga ama
yote napenda.
Yote anapenda. Unajua hapa wajukuu ni wengi. Si ndio? Bonsweda. Akwi napea akwi hii, akipika chai alete chai hapa.
Asante. Asante mwana.
Akipika chai alete chai wajukuu wakunywa hapa.
Weka hapa.
Weka hapa. Akwiri. Asante sana.
Mungu akubariki.
Nilimpea kaunga na ka nini na mkate.
Imekuwa wapi?
Hapo kwao.
Huko.
Mkono wapi?
Ni huko. Hapa hivi.
Oh, pande hii. Nimepea unga moja na nini? Na mkate. Si nimefanya vizuri?
Asante bwana.
Asante. Karibu. Saa zingine nakuja sina, saa zingine nakuja niko nayo. So Mungu anapanga mipango ya Mungu. Daktari salimia. Fanya hivi.
Aku mwenyewe. Tuko area sasa.
Uli area.
Mimi ni kuweka tu mkono nione mahali umefikia. Na unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Nitarudi tena.
Asante.
Asante sana.
Sawa.
Tembea na Johnson.
Acha nisalimie hapo kidogo. Acha nifunge hapa akwi. Leo nimehaya. Kahaya hii. Ni yangu? Nasema ni yangu hii.